Takriban watu 10 wamejeruhiwa kufuatia mlipuko uliotokea katika baa moja mjini Ukunda katika kaunti ya Kwale. Mlipuko huo uliotokea mwendo wa saa 9 usiku wa kuamkia leo umewaacha wenyeji na Wakenya kwa jumla wakiwa na wasiwasi mwingi.
Kitendo hicho cha kinyama kilitekelezwa muda mfupi baada ya saa 9 usiku katika klabu moja itwayo Tandori mjini Ukunda katika kaunti ya Kwale. Kisa hiki kilisababisha watu 10 kujeruhiwa vibaya wakati walipokuwa wakiendeleza mishemishe zao za kukaribisha mwaka mpya.
I heard the sound. It was very loud. Sa those who know the sounds of mambo na bullets nini, ndio akatuambia ilikuwa ni grenade ndio ilirushwa from nowhere mpaka ikatokelezana pale kwenye pool.
Tunataka kushirikiana na kila mmoja ambaye ana habari muhimu ili kuona kwamba tumeweza kuwapata wahalifu hawa. Na kwa kweli si kitendo ambao ililenga watalii, manake hoteli zote hivi sasa zina watalii wengi.
Waliojeruhiwa walikimbizwa katika hospitali ya Msambweni ili kupata matibabu, na hivi ndivyo walivyosimulia kisa hicho.
Ulilia mlio kama boom.
Nilisikia mlipuko, alafu sikusikia nimegongwa, nilisikia huo mlipuko alafu nikabaki nikisikia kama vile unasikia echo hivi.
Na japo walioshuhudia kisa hiki wanadai kuwa watu wawili wanaokisiwa kuwa washiriki wa kundi gaidi la Shababu waliwarushia maguruneti mawili kupitia paa la jengo hili kabla ya kutoroka, idara ya polisi eneo la Pwani imejitokeza wazi kupinga madai hayo na kusema shambulizi hili si la kigaidi na kwamba wanashuku kuwa ni uhalifu wa kawaida.
Ni kitendo ambao tumechukulia ya uhalifu wa kawaida.
We don't really generalize and say this is an international terrorist, this is what and what. No, it was being targeting an individual or because of their personal issues and so forth.
Tukio hili la mwanzoni mwa mwaka huenda likawa pigo kwa sekta ya utalii nchini, kwani mji wa Ukunda unaenziwa mno na watalii na ni miongoni mwa vivutio muhimu vya watalii katika eneo la Pwani. Mwaka jana hali ya usalama ilitikiswa pakubwa kufuatia mashambulizi ya kigaidi katika maeneo kadhaa nchini. Kisa cha hivi karibuni zaidi kikiwa shambulizi katika matatu moja ya Eastleigh eneo la Pangani jijini Nairobi, ambapo watu 6 walipoteza maisha yao na wengine kujeruhiwa. Uchunguzi kuhusiana na shambulizi la jana bado unaendelea. Lofty Matambo, KTN Leo.